Washukiwa wakuu wa uhalifu wanaodaiwa kuwahangaisha wenyeji na kutekeleza mauaji katika kaunti ya Kericho hatimaye wamekamatwa. Wahalifu hao walikamatwa baada ya mauaji ya mwanamume mmoja ambaye stakabadhi zake zilipatikana nyumbani kwa mmoja wa washukiwa hao, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Martin Kosgey.
Wahalifu wakuu waliotekeleza unyama katika kaunti ya Kericho sasa wamekamatwa na maafisa wa polisi wa Kericho kufuatia operesheni ya siku 10 iliyoanzishwa dhidi yao. Mkuu wao anayejulikana kama Omari, ambaye amekuwa akisakwa tangu Jumamosi usiku baada ya wenzake kushambuliwa na kuteketezwa, alikamatwa katika eneo la Bruka. Mshukiwa mwingine anadaiwa kuwa hatari alikamatwa Londiani Junction, pala ambapo amekuwa akiendeleza shughuli ya kushona nguo pasipo wengi kumjua kuwa ni mhalifu. Silaha za kubomoa nyumba pamoja na stakabadhi za aliyowatendea uhalifu zikipatikana kwake.
Kipita kununua chai hoteli ingine kwa Tamos barabara, anarudi anaenda duka ingine ananunua sigara, ana rafiki, anatembea tu peke yake hivyo hivyo.
Wakazi wa eneo hilo wameachwa vinywa wazi, kwani walivyomtambua Kimng'eno ni kinyume kabisa na uhalisia wake.
Sisi tulishangaa mshukiwa mkubwa ako hapa, tukashangaa na mwenye alipea nyumba ni nani?
Kama alikuwa ana duka anashona nguo kwake, na watu wa nyumba kumi wanasema wanamjua.
Inadaiwa kwamba mhalifu huyu alitoka gerezani baada ya kumaliza kifungo cha miaka 28 kwa kosa la uhalifu na baadaye akafungua biashara ya kushona nguo huko Londiani.
Went to search his house. We were able to recover a number of documents belonging to the deceased. These are ID cards, ATM cards, driving license.
Tuanze nyumba kumi fresh. Wenyeji wa hapa. Lazima kila ploti hapa tuulize, unaishi hapa eh?
Swala ibuka ni je, inakuwaje jamaa huyu aliweza kuishi hapa kwa zaidi ya miezi 5 bila yeyote kumfahamu? Martin Kosgey, runinga ya Citizen kutoka Londiani Junction, kaunti ya Kericho.